Kwingineko, serikali ya kitaifa ikishirikiana na serikali za kaunti imeanza kuwahamasisha wakazi wote wanaoishi kwenye maeneo ya kufurika pindi mvua inaponyesha na kuwaelekeza katika maeneo salama. Lydia Mwachiru ana mseto wa taarifa za mashinani.
Hadi kwenye ardhi mpya ya umma ili kuwapa suluhu la kudumu kutokana na mafuriko ambayo yamekuwa yakiathiri eneo hilo mara kwa mara.
Serikali yetu inafanya mpango ya kusuluhisha hii, kulete permanent solution. Tutaongea na gavana wetu wa hapa, Mama Anne Waiguru, ni mama mshupavu, mimi najua. Tutaongea na yeye, tutafute njia, kama kuna shamba ya serikali pahali watu watafutiwe, wahamishwe, wakae mzuri, si ndio?
Na katika kijiji cha Thiguku huko Baringo County, zaidi ya familia 200 hulazimika kuyahama makazi pindi tu mvua inaponyesha, kwani mvua husomba nyumba zote na hili huenda likafika kikomo. Tukiwa Meru ni kwamba polisi katika kaunti ndogo ya Mtuati Igembe Kaskazini wameanza msako wa wanaume wawili wanaoshukiwa kuhusika na dawa za kulevya, ulanguzi wa binadamu, na wamefanikiwa kupata bunduki ya aina ya AK47, bunduki mbili za G3, bunduki ya kujitengenezea na bastola ya Bareta na risasi kadhaa.
Ndani yetu hapa, ndani ya sub county ya Mutuati, kulikuwa na wale wasaliti, wale wakora wanashirikiana na wale wa Samburu, wanawaitia ng'ombe, wanaonyesha mahali inakula na wanaenda naye. So tukaanza kutafuta ile silaha ya ndani ndani. Tena katika hiyo operation tukagundua pia kupitia kwa information yetu intelligence kwamba iko baadhi ya watu hapa, sababu challenge pia ya Mutuati stock theft, madawa ya kulevya na ile kuuza aliens, wale wakimbizi pia wanapitishwa hii route.
Katika kaunti ya Embu, wauzaji vyuma chakavu wamepewa msamaha wa siku 7 kusalimisha miundombinu yoyote ya umma iliyoharibiwa ambayo imeibwa.
Na wale ambao wako na vitu ambavyo vimeharibiwa, vitu kama hizi taps, zile ambazo zingine ni mita za maji, wakaweze kuziregesha kwa sababu county government ya Embu inaumia sana.
Lydia Mwachiru, NTV.